Nimeumbwa kumsifu Mungu, nimeumbwa kunyenyekea, nimeumbwa kumtumikia mimi, nimeumbwa kuimba sifa zake, nimeumbwa makusudi nipate wokovu, nimeumbwa kusudi niungane na Mungu, nimeumbwa nirudi kwa Mungu.
Baba Mtakatifu Francisko amekutana na washiriki wa kongamano la viongozi wa vijana wa Siro-Malabar lililofanyika mjini Roma na kumshukuru askofu kwa maneno na salamu zake kwa niaba ya wote. Kama vijana viongozi wa mapatriaki wa Siro-Malabar wa diaspora na ziara za kitume barani Ulaya wamefika Roma pamoja na wachungaji wao. Katika kila hija, awali ya yote ni Yesu ambaye wanamtafuta, yeye ambaye ni njia, ukweli na maisha. Papa amesema wanataka kumfuata kupitia katika mchakato wa safari ile ya upendo, njia moja tu ambayo inafikisha maisha ya milele. Hakuna njia rahisi, lakini ya kushangaza, na yeye hawezi kuwaacha kamwe peke yao. Ikiwa mtu anamwachia nafasi katika maisha na kushirikishana naye furaha na uchungu, ni kufanya uzoefu ambao peke yake Mungu anaweza kuutoa. Papa amebainisha, Yesu hakusita kamwe kuwauliza ikiwa wafuasi wake walikuwa kweli wanataka kumfuata au walipendelea kuchukua njia nyingine. Katika wakati huo, Simoni Petro alipata ujasiri wa kujibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima. Kwa maana hiyo, Papa ameongeza kusema, leo hii katika wakati ambao una alama ya utamaduni wa maji au tuseme wa hewa, kwamba maisha yanakuwa kamilifu na ya maana ya kutoa matunda ikiwa wanaitikia ndiyo kwa Yesu. Kila mmoja wao anaweza kujiuliza, je, ina maana gani? Nimefanya uzoefu wa kuhisi kupenda bure na si kwa mastahili yangu, bali kwa zawadi safi. Uzoefu huu ni ule ambao unatoa maana ya maisha yote na unatoa nguvu ya kusema, tazama mimi hapa, hasa katika huduma na uwajibikaji, na sio wa kijuujuu tu na ubaguzi. Wao ni vijana wa diaspora ya Siro-Malabar. Mtume Tomasi alifika kwenye fukwe za magharibi ya India na kupanda mbegu ya Injili na kuchanua jumuiya za kwanza za Kikristo. Kwa mjibu wa tamaduni, mwaka huu anafikisha miaka 1950 ya ufiadini wa Mtakatifu Tomasi, ambaye na urafiki na Yesu na ambaye alikuwa amesema, Bwana wangu na Mungu wangu. Kanisa ni la kitume kwa sababu limesimikwa juu ya ushuhuda. Kila mbatizo anashiriki ujenzi wake kwa kiwango ambacho ni shuhuda. Kwa hiyo vijana wanaalikwa kuwa hivyo, wakiwa mstari wa mbele kati ya wenzao wa diaspora ya Siro-Malabar, lakini hata wale ambao sio washiriki wa jumuiya yao na wale ambao bado hata hawamjui Yesu. Kuna ardhi ya pamoja ambayo vijana wote wanakutana, ambayo ni shauku kubwa ya upendo mwanana, mzuri na mkubwa. Papa amewaambia wasiwe na hofu ya upendo huo. Ni upendo ambao Yesu anauonesha na ambao Mtakatifu Paulo ameufafanua: upendo huvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Kwa maana hiyo, Papa amewashauri kugundua ushuhuda wa upendo wa watakatifu wote wa kila kipindi, hata katika nyakati zetu, wanaoonyesha zaidi ya mazungumzo yote kwamba Ukristo haujumuishi katika mfululizo wa makatazo ambayo huzuia shauku ya furaha, lakini katika mpango wa maisha unaoweza kujaza moyo. Papa amewaomba wasiogope kuasi dhidi ya tabia inayoenea ya kupunguza upendo kwa kitu cha kipuuzi, bila uzuri, bila ushiriki, bila uaminifu na wajibu. Hiki ndicho kinachotokea tunapowatumia wengine kwa malengo yetu binafsi kama vitu, mioyo imevunjika na huzuni hubaki. Papa Francisko amezungumzia juu ya siku ya vijana duniani huko Lisbon mwaka 2023 ambayo itaongozwa na kauli mbiu Maria alisimama na kwenda kwa haraka. Baada ya kupokea tangazo kutoka kwa malaika, alijibu ndiyo ya wito na akageuka kuwa mama wa Mwokozi. Maria kwa haraka alikwenda kwa binamu yake Elizabeti aliyekuwa mjamzito tayari miezi 6. Yeye akujifungia nyumbani kwa kufikiria fursa kubwa aliyoipokea na katika matatizo makubwa ambayo yangetokana nayo. Maria hakuacha agandamane na kiburi na hofu.
Hakuwa mtu wa namna hiyo ambaye ili kukaa vyema kuhitaji sofa, mahali pa kukaa vizuri na usalama. Ikiwa kuna haja ya kutoa msaada kwa mzee ndugu yake, yeye bila kusita alijiweka kwa haraka kwenye safari. Alipofika nyumbani kwa Elizabeti na katika mkutano huo uliojaa Roho Mtakatifu kutoka kwa moyo wa Maria ulibubujika wimbo wa sifa. Hii inatufanya kufikiria matunda ya mkutano kati ya vijana na wazee. Kwa maana hiyo, Papa ametoa maswali ya kujiuliza. Je, bado mna babu na bibi? Angalau baadhi yao. Uhusiano wenu nao wao ukoje? Mnaonyesha mabawa yenu kwa upepo? Ni muhimu kugundua mizizi yenu na kupokezana fimbo kutoka kwa wale waliowatangulia. Vijana mna nguvu, wazee mna kumbukumbu na hekima. Ninawasihi mfanye kama Maria pamoja na Elizabeti kwenda kuwatembelea jamaa za wazee wenu, Papa Francisko amesisitiza. Aidha, kijana mama wa Yesu alifahamu sana sala za watu wake ambazo wazazi wake na babu zake na bibi zake walikuwa wanamfundisha. Kuna hazina iliyofichwa katika maombi ya wazee wetu. Katika wimbo wa sifa wa Maria anakusanya urithi wa imani ya watu wake na kuitunga tena katika wimbo wake mwenyewe, lakini ambao wakati huo huo kanisa zima linaimba naye. Na ili vijana waweze kuyafanya maisha yao kuwa ni utenzi wa sifa, zawadi kwa wanadamu wote, ni muhimu wajikite katika mizizi ya kila tamaduni na maombi ya vizazi vilivyopita. Kwa namna ya pekee, Baba Mtakatifu Francisko amesema kwa vijana hao katika historia ya kanisa lao, katika utajiri wao wa kiroho na kiliturujia, igunduliwe tena kwa upya kwa msaada wa maaskofu na mapadre wao. Zaidi ya yote, amewaalika kulifahamu vema neno la Mungu, wakilisoma kila siku na kulilinganisha na maisha yao. Hivyo Yesu aliyefufuka ataichangamsha mioyo yao na ataangazia hatua zao hata katika nyakati ngumu na za giza. Na jambo la mwisho ambalo Baba Mtakatifu Francisko amesema, Maria anafundisha hata kuishi kwa tabia ya Ekaristi, yaani kushukuru, kukuza sifa badala ya kukodelea matatizo tu na juu ya shida. Katika mwendo wa maisha, mambo leo hii yatakuwa sababu ya kushukuru kesho. Kwa namna ya ushiriki wa sadaka takatifu na sakramenti ya upatanisho itakuwa wakati huo huo ni hitimisho la kuanza upya, kwani maisha yao yatapyaishwa kila siku, yatageuka kuwa sifa daima kwa Mwenyezi Mungu. Amewashukuru tena na kuwabariki kila mmoja na familia zao.
Marafiki, ndugu na adui, wema na wale wasio wema, wapo ili wanisaidie kumrudia Muumba wangu. Nimeumbwa kumsifu Mungu, nimeumbwa kunyenyekea, nimeumbwa kumtumikia. Mimi nimeumbwa kuimba sifa zake, nimeumbwa makusudi